Yes, hii ni Choice Sports TV, karibu sana kwa uzuri. Subscribe kama bado ili tuweze kwenda sambamba kabisa kabisa na taarifa nyingine zote uzipate. Basi kama uliwahi kufikiria kuhusiana na wachezaji ambao hawana bahati ya kubeba mataji ya ligi, bila shaka unaweza ukawa nao kadhaa, na mojawapo ni Harry Kane. Wapo wachezaji wengine kama hapa kwetu ambao walikuwa na changamoto hiyo, yaani ni kama walikuwa wanapishana hivi na mambo. Aliwahi kuibuka Ibrahim Ajib Migomba ambaye naye hakuwaga na bahati kabisa na hizi mambo. Akatoka Simba ambayo ilikuwa haibebi mataji, akaenda Yanga akaikuta ni unga kweli kweli, napo akapishana makombe akarudi Simba. Akaenda Azam kujaribu mazito tu ndo yakaendelea kupatikana, lakini alivyorudi Simba akiwa anatokea Yanga, mambo ndipo ambapo yalikuwa mazuri kwa upande wake, akafanikiwa kubeba kombe la ligi kuu. Sasa hebu tuachane na yeye, njoo tumtazame mwamba huyu hapa, Mfaransa ambaye yeye kwake kombe ni kipengele, anaitwa Antoine Griezmann. Bwana huyu ambaye anaitumikia Atletico Madrid amekuwa kwenye kiwango bora sana kwa muda mrefu. Tangu mwaka 2015 hajawahi kuchukua La Liga, Copa del Rey wala Champions League. Alifanya hivyo pia 2016 hakuchukua chochote La Liga, Copa del Rey wala Champions League. 2017 napo aliambulia patupu, hakuna La Liga, Copa del Rey wala Champions League. Mwaka 2018 ni yale yale, hakuna La Liga, Copa del Rey wala Champions League. Sasa bana, 2019 napo mambo yakawa mazito, hakuna La Liga, Copa del Rey wala Champions League. Misimu yote hii alikuwa anafanya vizuri sana. Sasa akaona kitu pekee ambacho kinaweza kumpa makombe ni kwenda kwenye Barcelona ambayo inafanya vizuri. Mwaka 2019-21 msimu huu bana alisajiliwa FC Barcelona. Cha ajabu kwenye timu aliyotoka kwa maana ya Atletico Madrid ndipo wakabeba kombe la La Liga. Imagine, misimu yote mitano ambayo ameitumikia Atletico hawakuwahi kuchukua kombe lolote, lakini ameondoka msimu mmoja tu 2019 2021 akaenda Barcelona ambayo ilikuwa ikifanya vizuri, ikichukua makombe kwa kupokezana na Real Madrid. Basi timu yake aliyoiacha Atletico Madrid ikachukua ubingwa. Mwaka 2022 akasema a, ngoja nirudi zangu Atletico kwa mkopo. Mambo yakaenda kuwa mabaya zaidi, hakuna La Liga, Copa del Rey wala Champions League. 23 hivyo hivyo, hakuna La Liga, Copa del Rey wala Champions League. 2024 hakuna La Liga, Copa del Rey wala Champions League. Hili ndo tunasema ni gundu ama nini? Ubora wa mshambuliaji huyu wa Kifaransa ni mkubwa sana, aliifanikisha timu yake ya Ufaransa kuchukua kombe la dunia, na hapo bado akiwa kwenye kiwango bora sana, na anaonekana kuwa ni mgumu kweli kweli kwenye kufanikisha timu yake ya Atletico kuchukua ubingwa. Muda mwingine mpira ni gundu tu. Naendelea kukuletea mmoja kati ya wachezaji ambao kwa upande wao vitu vinavyoitwa makombe basi wanapishana navyo sana. Zamu hii ilikuwa ni ya Antoine Griezmann. Wakati mwingine tena, hii ni Choice Sports TV.